Hatuwezi sisi tukawa chama chingine.
Muungano wa viongozi katika sekta ya ujenzi nchini wameonya dhidi ya mzozo unaozidi kutokota ndani ya sekta ya ujenzi. Viongozi hao wanaonya kuwa sheria zilizopitwa na wakati pamoja na mifumo mibovu ya usimamizi ni tishio la moja kwa moja kwa usalama wa wananchi. Viongozi kutoka muungano wa wasanifu majengo, taasisi ya wahandisi wa Kenya IEK na mashirika mengine ya kitaaluma sasa wanashinikiza kufanyika kwa mabadiliko makubwa yatakayowapa wataalam mamlaka ya kujidhibiti kisheria. Hatua hii inalenga kuwafichua na kuwaondoa matapeli wanaovamia tasnia hiyo, huku wakijitahidi kuifanya sekta ya ujenzi iende na wakati.
Of our constructions are run and managed by quacks. And therefore, when some of these collapses happen and you unmask the individuals behind it, and a quack really is someone who may have gone to school, but they are not registered. They are not licensed to practice as so. So therefore, these are people who you cannot hold to account. And therefore, the push for these bills, and we do have a bill in Parliament, the Quantity Surveyors Bill 2026.
This bill is now in Parliament, and it has been born out of this gap that we are feeling. Are we adequately, as architects, serving the public properly as is mandated by our profession? So our quest today was to find out, even before we start public participation on the Architects Bill, how do other professionals do it?
Encourage the debate to continue. We saw the government introduce the element of declassification and defunding of the regulators of professional bodies. And I am sure this conversation will have to continue so that we can strike a balance. Public safety is important, and that's why we regulate professions.
Also need to increase the role of the professional so that in the regulation of the sector, the professionals take the lead, even as we take into account the public interest.
Bila shaka taarifa hiyo inafungamana na wahandisi na masuala ya ujenzi, ndipo ninapotamatisha taarifa hizi za Mbiu ya KTN alasiri hii ya Alhamisi, ukifahamu kwamba kesho ni siku ya Pasaka. Niwatakie Wakenya wote Pasaka njema, manake mimi hapa ndipo pia ninapotia kikomo kwa wiki hii. Naitwa Suleiman Yeri, kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mwenzangu amekuwa Wilson Mushora, uwe na alasiri njema.